Yes, mimi ni Kasamali, niko na KungwiSalma. Kuna vingi vya kujadili. Vipi ikitokea mtu na ex wake wanapiga story vizuri kabisa, na je, bibi wake mpya atajisikiaje? KungwiSalma, unamjua wewe? Lazima tupe vitu. Kungwi, shikamoo.
Marahaba.
Wema.
Alhamdulillah.
Bwana, jana nikaona shamra shamra kwa Harmonize. Ameshare picha anazungumza na Sarah ex wake na akidai kwamba yeye na ex zake huwa wanapiga story na wako poa kabisa. Hili swala limekaaje?
Sio vibaya kupiga story na ex wako, si story tu. Hakuna jengine.
Mama anasema story huzaa mambo mengine tena, unaanza kukumbushia, unakumbuka zamani bwana ulikuwa hatari, unabiduka.
Inategemea kama unajua ex kabisa bado mnatakana, basi unaurudisha. Lakini kama ex hamtakani, mnapiga story tu.
Lakini kuna namna mnaweza mkakumbushia mafaili ya nyuma.
Wengine hawapashi makabichi. Hawapashi kabisa makabichi.
Unavyomwona Harmonize huyu wa moto kijana,
Mwenzangu aliyeachwa kaachwa tu. Ukishaachwa wala urejewi tena. Labda mtu afate maokoto. Labda kama anayo
lakini kwa sababu alikuwa anazungumza na Sarah, behind the story kwamba Sarah alikuwa na kipato kuliko Harmonize. Kuna wakati Sarah alikuwa anampush Harmonize, kwa hiyo inawezekana Sarah bado ana mawe, wana hoteli Zanzibar, wana kampuni ya kusafirisha matunda kutoka Afrika kwenda Amerika. Kwa hiyo ina maana wana background nzuri na backup nzuri ya kiuchumi. Haumuoni Makonde kama anataka kurudi tena pale apate maokoto?
sio maokoto tu, Sarah mzuri we.
Sarah na Kajala ni mzuri.
Sarah mzuri.
Kajala huyu huyu.
We hapana, Sarah mzuri. Nana kufa hapa hapa.
Sarah na WOLPER.
Sarah mzuri.
Jackie WOLPER.
Sarah mzuri. Sarah mzuri. Yaani Sarah mzuri, Sarah mzuri, Sarah mzuri.
Kwa nikimchanganya Kajala na WOLPER wamfikie Sarah?
Yaani hawamfikii hata hawamfikii.
Ashe bana kungwi.
Sarah mzuri naturally.
Kwa unakubali kusema kwamba Harmonize kama anatamani kurudi kwa ex wake arudi kwa Sarah.
Arudi kwa Sarah tu. Alafu ana maokoto ndo kabisa. Unajua kwenye mafuta mafuta unarudi mwenzangu. Lakini huku kwa huku haurudi.
Lakini kuna kipindi ulikuwa unaomba ndoa Kajala na Harmonize waoane.
Mie hapa.
Au sio wewe?
Sio mimi.
Hujawahi kuombea mazuri kwani?
Sijawahi hiyo. Sijawahi.
Ikitokea Sarah na Harmonize wamerudiana na Harmonize akakupa nafasi ya kumfunda Sarah,
Sarah namfunda tena bure bure. Bure bila pesa. Namfunda.
Kiingereza kitapanda?
Kwa nini kisipande?
Hebu mfunde kidogo kwa Kiingereza hapa.
Hata kwa vidole tutaoneshana. Kwa nini?
Hebu mfunde kwa Kiingereza kidogo.
Kwani Kiingereza huko Ujerumani watu wote wanazungumza Kiingereza? Au huko Uingereza watu wote au walokuwa UK watu wote wanazungumza Kiingereza? Hakusikwambie mtu.
Kimfano watu wanakuambia KungwiSalma, mwambie Sarah kwa Kiingereza kwamba mume anahitaji kutulizwa.
Hiyo sio kazi yangu. Mimi niletee Sarah hapa nimfunde. Ndio uone mambo anga yangu sasa. Nikwambie nini mpate faida? Sarah niletee hapa ndo namfunda. Namuonesha vya Kizanzibari.
Harmonize lazima atapagawa.
Lazima we.
Maana Sarah ni mzungu, unajua mambo ya wazungu hawana aibu. Kichanganya na Kizanzibari
Mzungu atavijua visivyojulikana ataviweza.
kuna siri utampa.
Tena sana.
Kwa Makonde atatulia.
Tena sana vya kunawa na vya kuchutama.
Lakini Harmonize anapenda wanawake wenye maumbile sana.
Na yeye Sarah anayo. Hana wapi?
Lakini Kajala ana maumbile zaidi.
Sarah mzuri we. Usinitanie, Sarah mzuri. Sarah mzuri.
Kwa natumani Harmonize amrudie Sarah tu hapo.
Amrudie tu kama ikiwezekana. Amrudie kweupe mchana. Jua kali la utosi. Na
Unamhisi Harmonize atakuwa katika trending kama ile alikuwa nao wakati yuko na Kajala?
Makonde atafaidi pale we. Atafaidi na anavyoyapenda basi Makonde. Na akapata rangi ya kugeuza ile. Oh.
Makonde nyote itawaka.
Itawaka kuliko angani. Itawaka mchana tena nyota yake itawaka mchana.
Pengine tuseme Harmonize mafanikio yake hapo kwa Sarah.
Ndio Sarah si ana maokoto. Kama alimboost huko nyuma, kwa hiyo sasa hivi ndo atampa kabisa, atamwachia maviwanja manini manini, mambo yataongezeka.
Au kuna watu walifitinisha hawa?
Sio kufitinisha na.
Sababu yenyewe inasemekana kwa Harmonize wakati yuko na Sarah alikuwa na Kajala pia.
Basi labda hilo naye yule mwanangu yule ajielewi, mtaka huku na huku yule, mwisho wa siku atakosa yote. Hajielewi saa nyingine, lakini arudi kwa Sarah tu.
Kuna kipindi alichokuwa anasema Harmonize ana ushikaji na Hamisa Mobetto, ma BBF. Vipi ikitokea kapo unaiona
Hapo siioni. Sijaiona bado. Hapo.
kwenye ramani zako za ukungwi?
Haijapiga pale, haijalenga ramani yangu.
Inagoma.
Patriot yangu pale haijagonga.
Nani ataumia pale ikitokea na kapo wale?
Wataumia wengi. Wengi, kwanza huyu mwanangu mie huko.
La Masimba Dangote.
Ataumia. Asiumie na yule kazaa naye. Wana mtu ulozaa naye wewe, alafu usikie mwenzako alikuwa mshikaji wako alafu kachukua kitu, we ataumia we. Itamuumiza kwa njia zozote.
Wanasema wale ni washikaji tu, lakini ushikaji kama ule huo unazaa vitu vingine.
Ushikaji kama ule unazaa vitu vingine, lakini ni kweli kuna urafiki wa kawaida, lakini kuna urafiki ule ambao mpaka wa kuingiliana tena kwenye hali fulani, huo tena utaleta mambo mengine. Lakini wale hawajafikia huko.
Okay.
Hawajafikia huko, wanazungumza tu. Partner wenyewe wanaita siku hizi watoto wa mjini wanajiita partner.
Ma BBF.
Partner, utasikia partner wangu huyo. Kumbe partner ndio hivyo.
Kumbe hakuna lolote.
Hamna. Kuna wa mwanamke na mwanamume tangu lini?
Wana vya ndani. Wanasema upo ushikaji, alafu wanawake ndio wanaongoza kujitetea. Yule rafiki yangu tu ameoa.
Hamna. Mwisho wa siku partner anakula kaa na samaki wake. Anakula jicho mpaka mkia. Mwisho wa
Kwa hiyo kokote kikuruhusu wanawake zetu na washikaji na wanaume.
siku. Hapana, mimi hiyo tabia siipendi ya kuwa na urafiki mwanamke na mwanamume. Urafiki huo ni aje? Hakuna.
Wengine mpaka zawadi wanapeana.
Na wapeane zawadi, lakini sio urafiki huo, sio urafiki mwema wa mwanamke na mwanamume. Tutasikia yule rafiki yangu best yangu, best yako hiyo vipi?
Okay.
Wasituletee.
Hivi unaweza kunitajia sifa za mwanamke ambaye anapaswa kuwa mwanamke katika ndoa?
Mwanamke kwanza awe mzuri. Kwanza.
Uzuri wa nini sasa?
Mzuri kuanzia sura mpaka maumbile, kila kitu. Mzuri kakamilika yani. Mtoto wapo.
Kiao siku hizi hamna. Wengi wanajiediti.
Hapana, wapo.
Muhimbili nyewe nafanya kazi hiyo Mloganzila sasa hivi.
Yaani nenda bara huko. Ukitaka mwanamke mzuri nenda bara. Yule anayekaa kwenye udongo yule, nyumba za udongo yani.
Hizi kuna Mloganzila watu waende Uturuki ujue.
Hapana, wale washamba Mloganzila wanaijua? Hawajui. Wewe nenda kaokote kitu huko, kutoka huko huko mbali huko.
Umbo namba 8.
Nenda milimani huko.
Sura kama Cleopatra.
Ndio.
Mama ni Mzanzibari, mixa manga manga za Kiarabu zipo kwa kwenu. Wanao unawafahamu bahati nzuri. Kama Waarabu tuseme ni Wapemba. Unamruhusu mwanao akaoa mwanamke wa bara ambaye umemtakia mwenye umbo nini, lakini asiendane na pigo zenu za Kipemba Pemba za kipwani pwani.
Kama ameamua mwenyewe sawa.
Watu wa Zanzibari mnajulikana bwana nyinyi.
Hapana, mimi kama mtu amemwamua mwenyewe, anamtaka mwenyewe, basi ataoa tu anayemtaka yeye. Mimi sichagulii mtu.
Nilikuwa napiga mahesabu mkwe wako kazi anayo pale ambapo atakuwa amezingua.
Si usiseme mkwe wangu wakwe zangu.
Wakwe zako.
Wanayo kazi kweli. Kuna mmoja huyo akinikera wa pale pale namwambia mimi sipendi hichi, sipendi hichi, hasa kama mtu hajaniletea wajukuu zangu ananikera sana. Yaani hapo kwani umewazaa peke yako hao? Kwa hiyo anajua kabisa mama hapendi kitu fulani, hapendi kwa wajukuu siwapeleke. Yaani nikimwambia niletee wajukuu zangu nataka niletewe hapo hapo.